Wengine mmeenda katika ibada siku ya leo na wengine ambao mnajiandaa kwa ajili ya ibada inayokuja mbele yako. Lakini ibada ni kila kila sekunde. Na kukaribisha tena uungane na mimi uendelee kufuatilia kazi ambazo tunazifanya. Leo tuna somo ambalo na upaswa kujua namna Mungu ambavyo anataka mwanadamu awe na nafasi aliyomweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakushukuru Bwana Yesu kwa sababu umetupa nafasi hii na kipindi hiki ambacho umekiachilia kwa ajili ya huyu anitazamaye na nisikilizaye popote alipo. Fungue akili zake na ufahamu, na moyo wake ulipokee neno, na roho yake ikapate kuokolewa, na mwili wake ukapate kuponywa katika jina la Yesu Kristo. Unijalie kunena kama jinsi Roho upendavyo, nifunulie na maandiko, na akili zangu zikapate matunda, ili nikapate kuelewa yale yaliyokusudiwa katika hilo neno, ili huyu anitazamaye apate kujua kusudi la Yesu kufa msalabani, katika jina la Yesu Kristo, amen. Leo nataka tuangalie vitu ambavyo pengine hujawahi kuvisikia, mambo ambayo hujawahi kuyasikia. Kwa nini watu wanasema au nini maana ya kuokoka? Leo nataka tuangalie nini maana ya kuokoka, au mtu akiokoka, vitu gani ambavyo Mungu huwa anaviachilia, au vitu gani ambavyo huwa vinasimamishwa, kwa sababu watu wamejichukia kisha wakalaaniwa. Yaani mtu aliyeokoka amejichukia yeye, halafu Mungu akamlaani. Sasa leo nataka nikuonyeshe mambo ambayo yamkini hujawahi kuyasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuone kwa nini watu leo hali ya wokovu imekuwa duni, imekuwa dormant sana, na imefikia hatua watu hawataki kuokoka tena. Na nini kilichokufanya uokoke? Kitu gani kilichokuvutia uokoke? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ulipookoka vitu gani vilitengenezeka? Yaani Mungu alibadilisha kitu gani kikabaki kuwa ushuhuda kwako na kwa wale wakutazamao, ili na wenyewe wapate kuokolewa kupitia wewe. Sasa mimi nataka nianze kusoma kitabu hiki ambacho utaelewa maana yake. Galatia sura ile ya kwanza. Wagalatia sura ya kwanza mstari ule wa 4, Biblia inasema hivi: ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Alafu nikusomee Mwanzo ile sura ya pili. Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili. Nimesema hivi, watu wamejichukia kisha wakalaaniwa bila kujua. Wamejichukia bila kujua, halafu wakalaaniwa bila kujua, na wakaingia kwenye matatizo mazito. Mwanzo 2 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Halafu kitabu cha Luka, kitabu cha Luka sura ile ya 9, sura ile ya 9 ule mstari wa 23 unasema, akawaambia watu, mtu yeyote akitaka kunifuata Na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku na nifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema hivi, mtu atakayesalimisha nafsi yake ataipoteza. Halafu mtu atakayeipoteza nafsi yake ataipata, maana yake ataisalimisha. Nini maana ya kupoteza nafsi na nini maana ya kuangamiza nafsi? Halafu nini maana ya kujichukia kisha ukalaniwa? Ngoja nikusomea hapa. Nataka tu kupitisha kwenye maandiko baadhi, halafu ndo nianze kukuelezea. Ule mstari wa 4 wa Filipi 2 inasema hivi, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya wengine. Sasa Biblia inasema, Yesu akasema hivi, wapendeni adui zenu. Watu wameokoka wakajikuta wanalaaniwa bila kujua, kwa sababu walijichukia. Mwanzo tulioisoma, Biblia inasema hivi, Mungu alipomuumba mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi, alimpulizia pumzi ya uhai, na mtu akawa nafsi hai, akawa nafsi hai. Sasa nataka tujue kazi ya nafsi hai. Halafu Yesu akasema mtu akitaka kuipoteza nafsi yake ataipata, na mtu akitaka kuisalimisha nafsi yake ataiangamiza. Halafu inasema alijitoa nafsi yake kwa ajili ya wenye dhambi. Sasa mimi nataka nikuonyeshe vitu ambavyo vimejificha kwenye hivyo vitu, na watu wamekwama, waliookoka wamekwama, wakajikuta wanapigwa laana bila kujua, wamejikuta wamekwama, magonjwa na laana na mateso na matatizo na umaskini na shida zikawafunika bila kujua wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu alimwekea mwanadamu nafsi baada ya kumaliza kumuumba? Mungu alipomaliza kumuumba mtu, alichokifanya aliweka nafsi. Kazi ya nafsi ilikuwa ni kusukuma ule mwili uweze kutembea, yaani mtu. Ndio maana ile nafsi ikiondoka, ule mwili unalala. Kwa hiyo unapolala na moyo unaacha kuchukua taarifa. Lengo la nafsi, Mungu alipomwekea nafsi mtu, lengo, kazi ya nafsi ilikuwa ni kusapoti ule mwili uweze kumove, yani ayafanye aliyoumbiwa. Ndiyo kazi ya nafsi. Kwa ndio maana wakati amemaliza kumuumba, kabla hajamwekea nafsi iliyochukua uhai, lilikuwa limwili lililolala kwenye udongo. Kwa ni limwili liko kwenye udongo, kwa hiyo haliwezi kwenda, haliwezi kukaa, haliwezi kutembea. Kwa hiyo Mungu alipopuliza pumzi ikaenda nafsi. Nafsi ni kulichukua lile limwili liweze kuopaleti kwa majukumu lililopewa, ili moyo uchukue majukumu kutoka kwenye roho ya Mungu.
ambayo ndiyo roho ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda tu taratibu, utanielewa. Nasema hivi, kabla mwanadamu hajaasi, ile nafsi ilikuwa haina uwezo wa kuchukua taarifa kutoka kwenye mazingira aliyokuwepo huyo mtu. Kwa nini? Kwa sababu ile nafsi ilifunikwa na roho ya Mungu, yaani roho wa Mungu aliyemkalia Adamu, hiyo nafsi ilifunikwa. Ndiyo maana mtu aliyejazwa roho ya Mungu imemvaa, ile nafsi inakuwa haina uwezo wa kuchukua taarifa kutoka kwenye mazingira yanayomzunguka yule mtu. Baada ya anguko kutokea, ndipo ile nafsi ikaanza kuchukua taarifa. Ilipoanza kuchukua taarifa, moyo haikuifuata roho, ilianza kuifuata nafsi. Mungu anapokuja kwa mtu, kabla hajaja kwenye roho yako, huwa anakuja kwenye moyo ili kuwekeza ya mbinguni, ili roho ya mwanadamu inayofanana na Mungu iyasimamie yaliyoko kwenye moyo. Watu hawajanielewa. Ngoja nikusomea hapa Mwanzo sura ile ya Mwanzo ile sura ya pili, Mwanzo sura ya kwanza, samahani, eh? Mwanzo sura ya pili inasema hivi, Mwanzo sura ya pili ule mstari wa 25, Biblia inasema hivi, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya, wala hawakuona haya. Kwa hiyo nafsi haikuchukua taarifa kutoka kwenye mazingira aliyokuwepo. Kwa hiyo haikujiona hatia, haikujiona hatia, ilijiona ni sawa, iliona sawa mazingira iliyokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, wakati alipoanguka huyu mtu, ile nafsi ikaanza kuchukua taarifa za mazingira aliyokaa, na yenyewe ikaanza kutafuta nafasi ya heshima, ikaanza kutafuta nafasi ya kuabudiwa. Hiyo nafsi ikaanza kutafuta nafasi ya kuheshimiwa. Hiyo nafsi ikaanza kutafuta nafasi ya kupendwa. Hiyo nafsi ikaanza kutafuta nafasi ya kutiiwa, yani mtu aitii. Hiyo nafsi ikatafuta nafasi ya kumiliki nje na makusudi ya Mungu. Mungu alipoona namna hiyo, hiyo nafsi ikaanza kumgombanisha mtu na Mungu. Kwa hiyo ikaizuia roho kuyasimamia mambo yaliyoko katika moyo. Kwa hiyo moyo ukashindwa kuchukua taarifa kwa roho, ukawa unachukua taarifa kwenye nafsi. Ndiyo maana Biblia inasema hivi, linda sana moyo wako, maana ndiko zitokako chemchemi za uhai. Linda sana. Sasa ngoja nikuonyeshe hapa, unaweza ukaelewa ninachokisema, unaweza ukaanza kunielewa ninachokimaanisha. Maana nimekuonyesha hivi, watu wamejichukia nafsi zao, kisha wakaraniwa bila kujua wao. Mathayo 15, Mathayo 15 ule mstari wa 8 unasema hivi, watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami. Halafu Ule mstari wa 9, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Sasa angalia Yesu wakati yupo akasema hivi, watu hawa wananiabudu bure, ila mioyo yao iko mbali na mimi. Sasa kumbuka, mtu ni roho mwenye mfano wa Mungu. Wakati Mungu anaumba mtu, alimtengeneza maeneo matatu jinsi atakavyofanya kazi yake. Ngoja nirudie tena. Nasema hivi, kazi ya moyo ni kupokea majukumu anayoyaleta Mungu kuja kwenye roho, ili roho iyasimamie yanapotendeka. Ngoja nielewe. Ngoja nirudie tena. Nasema hivi kwa sababu nakupitisha hapa. Nachotaka kukueleza ni kitu ambacho utashangaa sana na wewe kimekukuta. Ni kuonyeshe baada ya kuokoka, mtu anapookoka Mungu hutumia kitu gani kuwaokoa wenye dhambi waliokuzunguka? Kwa sababu Biblia inasema hivi, nendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, ninawatumeni kama nilivyotumwa, ninawatumeni katikati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo Yesu naye alitumwa katikati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo akaihubiri Injili. Alipofika akajitoa nafsi yake. Kwa hiyo akaonekana ana nafsi. Alipoonekana ana mwili wa mwanadamu, akaonekana yuko katika mafungu matatu. Akaonekana katika nafsi iliyobeba uhai wa Mungu ili kuoperate mwili huu udongo ulio na mfupa. Halafu akaonekana ana moyo, huo moyo unaomwabudu Mungu kupokea majukumu, ili roho iyasimamie yale aliyotumwa kwayo kuyafanya. Kwa hiyo sasa mwanadamu alipoumbwa, aliumbwa katika maeneo matatu. Aliumbiwa roho ya Mungu ambayo inafanana sawasawa na Yohana 4 ule mstari wa 19 na 20 na 21. Biblia inasema hivi, Mungu ni roho na mwanadamu ni roho. Kwa hiyo Mungu ni roho na yule amwabuduye naye ni roho. Halafu inapozungumzwa habari ya moyo, Biblia inasema hivi, angalia kwenye Mathayo, Yesu hazungumzi habari za roho, anazungumza habari za moyo. Kwa hiyo waliokuwa wanaabudu walikuwa na roho wanayo, kwa sababu ile roho ndiyo inayosimamia ukamilifu wa uumbaji katika sura ya mtu. Kwa hiyo ile roho ikishachomoka, ule moyo unazima. Ndiyo maana roho huwa haionekani, ila moyo unaonekana, na unaweza ukauona unadunda namna hiyo, unadimua kama saa, na ukipimwa unauona moyo wako jinsi unavyopumua. Lakini ukipimwa ile roho ya Mungu, ile sura ya Mungu ambayo ni roho, maana roho haina umbo. Biblia inasema hivi, roho haina umbo. Ili iwe na umbo ni mpaka iubebe mwili. Kwa hiyo ili ubebe mwili, kwa hiyo ikitaka kufanya majukumu yaliyoumbwa kimwili na Mungu lazima ibebe mwili. Kwa hiyo ili ubebe mwili, kazi ya hiyo roho ni kuyasimamia. Ndiyo maana Mungu akamwambia mtu kataware, kataware. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize vizuri. Yesu alipowakuta wanaabudu, walikuwa wanaabudu lakini mioyo yao haipo. Kwa hiyo akitaka kusema nao hawamsikii. Unasema unajuaje? Ngoja nikuonyeshe hapa. Inasema hivi, ule mstari Ule mstari wa 15, Biblia inasema, basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili? Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni? Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, ndivyo navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, unajisi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hamjanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Angalia anachosema. Anasema hivi, vitu vimtokavyo vinatoka moyoni, vinatoka moyoni. Akasema hivyo vinavyotoka moyoni ndivyo vinavyomharibu mtu, ndivyo vinaweza vikamzuia mtu anayeabudu kumwona Mungu, ndivyo vinaweza vikamzuia yule anayetaka kuokoka. Kwa hiyo wakati anawakuta wanaabudu, akatafuta mioyo yao imebebwa na vitu gani na haipo. Kwa hiyo alipokuta wako kwenye ibada, maana yake walikuwa hai kabisa, walikuwa na uzima, walikuwa na roho ya kibinadamu ilikuwako kule ndani, na walikuwa na kiu ile ya kuabudu. Lakini Biblia inasema hivi, mioyo yao haikuwepo ibadani. Kwa hiyo kama mioyo yao haikuwepo ibadani, maana yake ilikuwa mahali ambapo hapawezi kufikiwa na Mungu. Naye akasema hivi, kama mioyo yao haiko ibadani, maana yake wananiabudu bure. Kwa hiyo anaposema mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure. Kwa hiyo maana yake wako ibadani, anachotafuta ni moyo. Kwa hiyo ili aupate moyo, na lazima ashuke kwenye moyo. Akishashuka kwenye moyo, anakuja anaiamuru roho ifananayo na yeye. Kwa hiyo nafsi ilipoanza kuchukua taarifa kutoka kwenye mazingira ambayo huyo mtu alipoangukia, na yenyewe hiyo nafsi ikaanza kutafuta mazingira ya yenyewe, kwa sababu kabla haijajua taarifa kutoka katika mwili na kutoka katika mazingira. Biblia inasema hivi, nao walikuwa uchi lakini hawakuona haya. Kwa hiyo nafsi huwa inaona haya. Mtu anapoiuzi nafsi inaweza ikaona haya. Hiyo nafsi inaweza ikaona imedharauliwa. Hiyo nafsi inaweza ikaona imepuuzwa. Hiyo nafsi inaweza ikaona imebezwa. Nafsi ndio huwa inaumia. Kwa hiyo nafsi na yenyewe ikaanza kutafuta nafasi. Ilipoanza kutafuta nafasi, ikaanza kugombana na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ile nafsi ilipokuwa ikitafuta nafasi, kwa hiyo ikaanza kuiamuru moyo, ile nafsi ifuatwe, ule moyo ufuatwe na ile nafsi. Kwa hiyo roho ikakoswa nguvu kuyasimamia mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Yesu alipokuja akasema hivi, hii nafsi lazima muitoe sadaka ili iokoe wenye dhambi. Ngoja nikuonyeshe hapa. Ngoja turudi hapa, utaelewa tu. Luka 9. Luka 9 mstari wa 23 unasema, ule mstari wa 24 nisome. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Unaiangamizaje nafsi? Ngoja nikuonyeshe. Anasema hivi, Ngoja nikuonyeshe hapa. Warumi sura ya pili ule mstari wa pili unasema hivi, ngoja nianzie wa kwanza. Kwa hiyo wewe mtu wa yeyote hukumuye huna udhuru, kwa maana katika hayo umhukumuyo mwingine wajihukumu mwenyewe kuwa na hatia, kwa maana wewe hukumuye unafanya yale yale. Nina Biblia mbili hapa, ngoja nikusomee na hii ili upate kuelewa, maana Yesu ametutuma kuliondoa kanisa chini ya laana, maana limelaaniwa upya. Alilitoa chini ya laana, limejikuta limejilaani lenyewe. Kwa hiyo limejichukia likalaaniwa. Na limelaaniwaje na limejichukiaje? Utaelewa, endelea kusikiliza haya. Warumi sura ya pili, Injili, habari njema hii Biblia inasema hivi: basi rafiki, kama unawahukumu wengine, huwezi kamwe kujitetea, hata kama wewe ni nani, kwa maana kwa kuhukumu wengine unajilaani mwenyewe, kwa vile nawe unafanya mambo yale yale unayowahukumu. Sasa umeanza kunielewa. Sasa twende Petro wa kwanza. Petro wa kwanza inasemaje? Petro wa kwanza ile sura ya pili na sura ya 4. Petro wa kwanza sura ya pili na sura ya 4. Sura ya pili mstari wa 17. Biblia inasema hivi: waheshimuni watu wote, wapendeni ndugu, mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme. Alafu sura ya 4 ule mstari wa 7 unasema hivi, Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 inasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi na nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano hustiri wingi wa dhambi. Halafu mstari wa 14, mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Angalia anavyosema, anawakalia, anawakalia. Ni heri kulaumiwa kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Ni heri kulaumiwa, ni heri kulaumiwa. Sasa Biblia inaposema, angalia, anasema hivi, nanyi mwajihukumu. Unapowahukumu wengine unajilaani mwenyewe. Sasa nataka nikuonyeshe Yesu aliposema hivi, mtu akitaka kuitoa nafsi yake, akitaka kuisalimisha ataiangamiza, na akitaka kuiangamiza ataiponya. Sasa unisikilize, alijitoa nafsi yake kwa ajili ya wenye dhambi, alijitoa nafsi yake kwa ajili ya wenye dhambi. Sasa mtu anapookoka, ile nafsi yako inakuwa haipo, inakuwa imeangamizwa kwa ajili ya dhambi zako. Watu hawajanielewa, ngoja nirudie. Nasema hivi, Ukisema tu nimeokoka, Mungu anaichukua ile nafsi yako, anaificha katika yeye ili akuokoe wewe. Moyo wako autumie ili roho yako isihukumiwe siku ya mwisho. Tunaenda sawa sawa? Sasa Biblia inasema Mungu alimpulizia mtu akawa nafsi hai, akawa nafsi hai. Kwa hiyo kama ile nafsi akiiangamiza ile nafsi, yule mtu akiangamiza nafsi yake ni lazima afe. Sasa ili afe inabidi aipewe nafsi nyingine, kwa sababu ili asurvive kwenda na kumove lazima awe na nafsi iliyobeba uhai. Kwa hiyo Yesu alipojitoa nafsi yake, Biblia inasema hivi, akafa, akashuka pande za kuzimu, kisha akafufuka. Sasa unisikilize vizuri. Alipojitoa kwa ajili ya wenye dhambi, na sisi tumetumwa kwa ajili ya wenye dhambi. Sasa unisikilize, tulipotumwa sisi nafsi zetu hazipo. Ukishaokoka nafsi yako unaiangamiza. Kwa unapoiangamiza maana yake unaiua, unaiua kwa Mungu, inakuwa sadaka kwa Mungu. Kwa hiyo inakuwa haiangalii mambo ya kwake, inakuwa inairuhusu. Kwa hiyo moyo ukishindwa kuifuata nafsi, moyo unaanza kuisikiliza roho ya mtu kufuata mapenzi ya Mungu, kwa sababu moyo hauyajui mapenzi ya Mungu, ila roho inayajua mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana imepewa nafasi hiyo roho kuyasimamia hayo mapenzi. Sasa Mungu akitaka kumwokoa mwenye dhambi, anaichukua nafsi yake mwenye dhambi, anaifunga kwako. Ngoja nirudie. Nasema hivi, angalia anavyosema, mpende jirani yako kama nafsi yako. Anaposema mpende jirani yako kama nafsi yako, halafu ione nafsi ya mwenzio ni bora kuliko ya kwako. Sasa angalia Biblia inavyosema, unapoiona ile nafsi ya mwingine ni bora, maana yake inakuwa si nafsi yake, inakuwa ni nafsi yako wewe. Ngoja nirudie. Angalia Biblia inavyosema, inasema hivi, iangalie nafsi ya mwingine iwe bora kuliko ya kwako. Kwa hiyo Mungu akiwa mbinguni, wewe ukiwa umeokoka, anakuwa haioni nafsi yako wewe kwa sababu umeiangamiza ya kwako kwake katika Kristo. Anakuwa anaiona nafsi ya jirani yako mwenye dhambi, anaiona kwako. Kwa hiyo sasa lile neno linaposema ione nafsi ya mwingine ni bora, unawezaje kuiona nafsi ya mtu mwenye dhambi kuwa bora? Kwa nini usione nafsi ya aliyeokoka ndo bora? Kwa nini usione ya aliyeokoka? Anasema iangalie nafsi ya yule mwingine. Anasema hivi, wapendeni adui zenu, wapendeni adui zenu, wasameheni watu ili na Baba yenu awasamehe makosa yenu. Msiposamehe na yeye hata wasamehe. Angalia sasa, ile nafsi Mungu anapokuwa anataka kukutukuza wewe, Anakutukuza kupitia nafsi ya yule mwenye dhambi. Hujaelewa? Uwe makini kunisikiliza, maana haya mambo ni mapya na ni magumu kwako, ila ukiyaelewa ni marahisi sana. Ngoja nikusomee kitu kimoja hapa. Yohana sura ya 17 ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wamjua kujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali kazi nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba nimekuja, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule ulionipa. Sasa rudi kwenye Wagalatia 1:2, inasema hivi: akajitoa nafsi yake kwa ajili ya wenye dhambi. Kwa hiyo alipotaka atukuzwe, Mungu alikuwa anaangalia nafsi za wenye dhambi ziko kwa Yesu. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo kama angewachukia wenye dhambi, angejichukia yeye, kwa sababu nafsi yake haipo. Inayoonekana ni nafsi ya jirani yake. Ione nafsi ya mwenzio ni bora kuliko ya kwako. Kwa hiyo Mungu anapoangalia ubora wa wewe uliyeokoka, anaiona nafsi ya mwenye dhambi ni bora. Kwa nini? Kwa sababu yeye hakuja kwa wenye haki, hakuja kutafuta wenye afya, alikuja kutafuta walio wagonjwa. Kwa hiyo akawaona ni bora kuliko nafsi ya mwanae. Kwa hiyo akawatoa, akamtoa Yesu ili wenye dhambi waokolewe katika yeye. Kwa hiyo akawapenda wenye dhambi kuliko mwanae. Sasa maana yake, wakati Yesu anasema nitukuze, cheki kilichotokea. Angalia, nafsi yake kaitoa kwa ajili ya wenye dhambi. Sasa Biblia inaposema hivi, unapomlaani mtu anayekuchukiza, unajirani wewe mwenyewe. Unajirani wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukimchukia, maana yake unajichukia nafsi yako wewe, unajichukia nafsi yako. Kwa nini? Biblia inasema hivi, ione nafsi ya mwenzio ni bora kuliko ya kwako. Ione nafsi ya mwenzio ni bora. Kwa hiyo kama wewe ni bora kwa Mungu, ukishaokoka wewe unakuwa bora kwa Mungu. Kwa hiyo ukishaokoka ile nafsi yako inakuwa haionekani kwa sababu imekufa. Inainuka nafsi ya yule mwenye dhambi ili aokolewe na yeye katika wewe. Kwa hiyo ile nafsi ya mwingine inakuwa inaonekana kwako. Inapoonekana kwako, unakuwa unaonekana wewe, haonekani yule. Nasema hivi, unataka kufanikiwa kimungu, unataka kuinuliwa kimungu, unataka kutukuzwa, unataka upako ukae, unataka mafunuo ya mbingu na mbingu mpaka mbingu ya tatu ile ambayo Paulo aliingia akaenda akafunuliwa mambo yasiyoweza kutamkika. Nasema hivi, ukitaka kutukuzwa, fuata Yesu alichofuata. Alijitoa nafsi yake ikafa, kwa sababu hiyo nafsi ndiyo imebeba uhai. Ilipokufa ile nafsi yake, Mungu akazichukua nafsi za wenye dhambi akapewa. Kisha ile dhambi ikahukumiwa katika mwili wake. Ile dhambi ya wenye dhambi ikahukumiwa katika mwili wa Yesu. Kwa hiyo iliyokuwa inahukumiwa sio nafsi ya Yesu mwenyewe, kwa sababu Yesu alikuwa mwenye haki. Iliyokuwa inahukumiwa ni nafsi za wenye dhambi zikihukumiwa katika nafsi ya mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nafasi hii ya kwanza na kulifunua somo hili, Wajalie kusikia hawa wanaonisikia. Watu wamepigwa laana, wamejichukia, walipowachukia wale wakajichukia wenyewe, kwa sababu kama nafsi ya yule ni bora, maana yake haonekani mwenye dhambi, bali anaonekana yule mwenye haki. Kwa hiyo huitumia nafsi yake ili kuwaokoa wenye dhambi. Kwa hiyo Mungu, ninaomba kwa rehema na neema hii uliyoiachilia ulimwenguni kote. Watu wamechukiana makanisani, wakapigwa laana. Walipowachukia wenye dhambi, wakajichukia wenyewe. Walipojichukia wenye dhambi, wakajichukia wenyewe, na kisha wakalaaniwa. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, umeleta neno na hekima na ufahamu na ujuzi ili dunia ipate kujua iokolewe katika hiyo laana. Katika jina la Yesu Kristo, tumewazuilia wenye dhambi sisi wenyewe. Tunaomba msaada na nafasi hiyo upate kutujalia na kulifunua neno kwa ujasiri na hekima na mafunuo na ufahamu na ujuzi na ulaho na Roho Mtakatifu akilishuhudia katika jina la Yesu Kristo. Wape kuelewa watu hawa kwamba ni saa nyingine, ni saa ya matengenezo, ili watu wapate kutengenezwa, kwa sababu unapowaona wenye dhambi unaona katika wenye haki. Yesu alipokuwako duniani, nafsi zao, e Bwana, nafsi zetu zilibebwa katika yeye. Ndiyo maana Biblia inasema Yesu ameachana na dhambi. Kama ameachana na dhambi, alipozibeba nafsi za wenye dhambi akaonekana na dhambi yeye, lakini yeye hakuwa na dhambi ya asili yake. Katika jina la Yesu Kristo, hakika na mwenye haki aliyeokoka anapookoka dhambi yake inaondolewa. Mungu, inapoondolewa, unatumia nafsi za wenye dhambi ili kuokolewa wao wenye dhambi katika nafsi zetu. Tunapowachukia wenye dhambi, tunajichukia wenyewe. Tazama, kanisa limejichukia kwa kuwachukia watendao maovu, na ukasema waombeni wanawauzi. Ulikuwa unaliona jambo hili kwamba mkiwachukia mtajichukia wenyewe katika jina la Yesu. Watu wamejichukia. Mama huyu amejichukia kwa sababu amechukizana mke na mwanamke mwenzie. Mtumishi huyu amechukia akajichukia mwenyewe. Tazama, utumishi wake umekwama na nguvu za Bwana na Roho zimekoma kwake katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa sababu umeachilia neema hii, hata kama leo neno hili ni gumu. Bwana, nipe neema tena kuyaleta mafafanuzi katika Roho Mtakatifu, kila mtu akapata kufunuliwa na kupata kuelewa kusudi la wewe kutuweka duniani. Bwana, unapotutazama sisi, haututazami sisi tu, unaotazama wenye dhambi kama ambavyo visi ulivyotumwa. Tunapotaka kutamani kutukuzwa, unawatazama wenye dhambi kwanza, kama wamekwisha kuokolewa katika nafsi zetu. Katika jina la Yesu Kristo, nijalie kurudi hapa tena katika jina la Yesu Kristo, amen. Nitarejea tena hapa ili kuja kukupa mafafanuzi upana wa neno hili na somo.